Wakati unapitia kwenye mambo makubwa, magumu, mazito, ya aibu, ya fedhea, moyo wako unaumia. Lakini natamani tushare kitu kimoja. Kuna mambo Mungu huwa anayaruhusu kwenye maisha yako ili kukutofautisha na mtu fulani. Kwenye ugumu huo huo kuna vitu wanajifunza kupitia wewe. Kwenye hali hiyo hiyo kuna vitu Mungu anataka kufundisha jamii. Japokuwa tunapopita hapo ni pagumu, pana maumivu, pana katisha tamaa, lakini nakwambia wewe unayenisikia, usiogope. Mungu ana kazi na wewe. Kwa hali yoyote, kwa maisha yoyote, kwa chochote unachokiona kinaumiza moyo au kinafurahisha moyo, kinafunza. Umeumbwa, upo duniani, changamoto ni za kawaida. Najua wakati inawezekana uko una biashara, wakati mwingine biashara imekuvuruga kiasi kwamba unaona kabisa kwenye mpango wako au kwenye ndoto yako haukufikiria vizuri, au aliyekushauri hakukushauri vizuri. Wakati mwingine uko kwenye mahusiano, ndoa imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu, vita kila siku hazikomi. Haimaanishi kwamba hapo hayupo Mungu. Wakati mwingine umekuwa na biashara makubwa nayo yamebuma, una marafiki nao yani unaona vitu haviendi hivi, yani haviendi vile ulivyotaka viwe. Lakini nataka nikwambie, kwenye hali hiyo hiyo, kwenye ugumu huo huo, kwenye aibu hiyo hiyo, Mungu yupo. Kuna mahala anakupeleka, kuna viwango unaenda. Ndio maana vita yako ni kubwa, kwa sababu baraka zako ni kubwa. Baraka zako zinaenda kushangaza watu wengine. Baraka zako.